Tamasha la Sama Kiba Nifuate 2021 ikiwa imeletwa kwa watu wa Iringa kama ilivyokuwa kawaida, huu ukiwa ni msimu wa nne wa Sama Kiba ama Nifuate, michezo ambayo imekuwa ikichezwa kwa misimu mitatu iliyopita, na kwa mara zote hizo tatu imefanyika katika ardhi ya Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza imeletwa katika ardhi ya Iringa leo hii. Na hii ligi kuu atabakia kuimba mziki na kucheza michezo ya hisani kama hivi kwenye soka la ushindani. Yeye hataki tena, licha ya kwamba wengi wanaamini kwamba ana uwezo wa kucheza mpira na kipaji cha mpira anacho. Timu Samatta wenyewe wana kikosi chao ambacho sio kisa kwamba ni mchezo wa hisani basi ndio zitokee sintofahamu nyingi. Mchezo wa mpira bwana, jinsi ulivyo haija. Wameanza kwa staili yake Team Kiba, piga mpira ambao umekwenda kuwa ni goal kick. Na atacheza hii. Kiba jaribu kupiga out ile kwenda nje. Hapa anawaambia watu washangilie. Nakwambia utaona wasanii wengi mashuhuri. Ona Jacob Ngwa pasi tena ile kwa Mbwana Samatta. Piga baskeli mbili tatu, Samatta akapiga moja ndani huko na kwenda nje. Alikuwa anaonesha tu vitu tu vitu Mbwana Ali Samatta, jumping boy Sama goal. Rashid Juma inga pass pembeni kwa mlinzi wa kulia Salum Kanon. Yata cross ndani huko. Bado Jerson Tegete ameutenga tena. Rashid Juma weka shoti la mbali. Bao la kwanza. Bao la kwanza wakiandika Team Kiba. Thabit Tirshan amewanyanyua hapa mashabiki wa Team Kiba. Usishangae kuona aliyefunga goli mwingine, lakini anayeongoza kushambulia ni mwingine. Ilipigwa ikarudi, wakajitahidi kujipapatua, akaitenga Rashid na ikapigwa katika eneo ambalo mlinda mlango Juma Kaseja alishia kuangalia tu. Rashid Juma alikwenda kuiset baada ya pirika pirika, akaona huo hapo. Thabit Tirshan akaenda kufyatuka shuti la chini chini, mithili ya nyoka kwenye nyasi fupi. Ali Kiba weka pasi moja huku ndefu kumtafuta Kevin Kongwe Sabato, mpira unakataa ule. Kamata mlinda mlango. Pasi nzuri sana ile ya Ali Kiba, pasi mnyunyizo ikamkuta Kevin Kongwe Sabato, mguu wake wa kushoto ukashindwa kuweka mpira kambani. Chuji na pasi nzuri ndani, Salum Kanoni ameutenga. Mohamed Samatta, imetengwa pasi kupozi. Hata Haruna Moshi Boban aliuseti kwa Bernard Kumhozi. Alphonse kakona ndani huku, nakataliwa, anatafuta nafasi, penyeza pasi huku imefika kwa Alphonse. Mohamed Samatta, Alphonse tena ana mpira wa chini chini, wako mpira moja ndani kule unajaa kambani. Badi Banka, Badi Banka, ehe ehe, Team Samatta akiwa amerejea mchezoni. Team Samatta amerejea mchezoni, Badi Banka akiwarejesha Team Samatta mchezoni. Cross ile Alphonse, walizembea walinzi na ikamkuta Badi Banka katika nafasi nzuri. Alphonse alipiga mpira wa chini chini, walinzi wote wakajisahau, akiwemo Abbas Kapombe, na kufanya makosa mchezaji mwenye nywele nyingi pengine kuliko wote, Badi Banka. Ali Kiba jaribu kupiga Kiba, jaribio la mbali amefanya Ali Kiba kwa mguu wake wa kushoto. Mashabiki waambie shangilieni. Shuti nzuri sana amepiga, haikuweza tu kulenga lango. JB anakwenda kufanya tambo, yuko Mpoki, miongoni mwa wasanii mashuhuri tu wa kuigiza, Jacob Steven wenyewe wakimuita ama mwenyewe akijiita. Piga pasi ya kupenyeza inaachwa kisigino, Kiba amedaka.
Mlango Juma Kaseja ambia tulieni. Alitengenezewa mazingira mazuri sana, hiyo pasi ya kisigino na Kevin Kongwe Sabato akauchapa kofi, lakini pita nao mpira ule mbele ya Mohamed Samatta. Acha pasi ya kisigino Alphonse Haruna Moshi Boban kwa Alphonse tena, nafasi nzuri kwa timu Samatta, pasi nzuri tena ndani huku na kuondosha mpira ule Omar Banda. Penyeza pasi na Thabit Tushan kwa Alikiba, anamkomba mtu Alikiba. Yo. Ingekubali hiyo, ingetungiwa verse. Alitaka kumkomba. Hii ni nafasi ambayo walitengeneza timu Samatta. Alphonse akajikuta anacheza mpira ule katika mikono ya Khomein. Magoli matatu. Oho! Joti sasa. Joti alichokwenda kukifanya labda timu Samatta wasipate matokeo haya. Huku nako vibweka bado vinaendelea. Huu ndio mpira ambao unahusisha wasanii ndani, si vitu vya kushangaa sana. Chikupe. Haya, imepotea nafasi ile sasa, wanapoteza namna gani? Kevin Kongwe Sabato itolewa boko ile na Bernard Kamhozi, lakini Kevin Kongwe Sabato za mpira kabla ya kuondoshwa ule mpira inapotea kwa Thabit Rushan. Mohamed Samatta, ndugu wake Mbwana Ali Samatta, mbele ya Abbas Kapombe. Samatta! Hey! Mara ya kwanza akijaribu kutokea mbali. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinakamilika katika uwanja wa Samora hapa Iringa. Team Kiba na Team Samatta zikiwa tayari zinaingia katika dakika 45 za kipindi cha pili. Benchi la Team Samatta, Musa Hassan Mgosi, nyota zamani wa Simba ambaye sasa ndani huku chukua mmiliki wa mpira sasa Team Kiba, Kevin Kongwe kwa Andrew kwa Rashid Juma. Rashid Juma anacheza foul na Andrew Hussein Chikupe. Tokeza unaona kuna watu wa kila rika, wadogo kwa wakubwa. Andrew Michael na cross ndani huku, kwa shoti la Thabit Roshan kamata mlango la Team Kiba na akaweka boli nzuri tu mlinda mlango Juma Kaseja wakaongeza pia, ataingia Abdul Kiba baadaye kwa Team Samatta akiwa ameingia Ali Dio Tony Sonso. Nilisema pea itaongezeka sasa hapa. Abdul Kiba naona anajipanga kuingia licha ya kwamba amestaafu muda mrefu. Mabadiliko yakifanyika kwa upande wa timu Samatta, akienda nje mfungaji wa bao la timu Samatta yule ni Badi Banka, akienda bench na nafasi yake ikichukuliwa na Jamal Macharanga. Samatta nje, goal kick. Samatta nje, goal kick. Kwenda kutafuta engo, lakini ile namba 12 kwa upande wa timu, pigwa pasi ya kupenyeza na Ali Dio, wanapigwa pasi ya kisigino hapa, Samatta katika nafasi unakataliwa. Kabali Faraji ndio ambaye ameingia kwa upande wa timu Samatta pia, na akienda bench Omar Banda. Mabadiliko ya watu watatu yanaonekana yanataka kufanyika. Kiba wawili na Banda wawili na una Samatta wawili. Pion Boy Sama goal. Samatta! Nje. Kuna vibweka vinaendelea, watu wakiwa wanaendesha basikeli ya gurudumu moja na akiwa amembeba mtoto. Ni burudani na hatari huko ndani. Kwa Samatta alifanya jaribio zuri sana kwenye mpira wa kutenga. Mpira wa Samatta unaongezeka. Mabadiliko ambayo yamefanyika kwa timu Samatta ni ya kuingiza Mrisho Khalfan Ngasa. Anko kama kawaida yake lazima afanye vibweka. Haya sasa. Huyo ni mwamba wa Ziwa Victoria. Mwamuzi anasema ameushika mpira, hivyo ni free kick. Anko Mrisho Khalfan Ngasa akiwa anaitumikia Gwambina Football Club kwa sasa. Ameingia akaja akakaa kwanza akauchezea mpira kwa ugoko, akaona haitoshi. Bila vibweka mpira ujesha bado. Hey, pigwa mtu tobo. Hey, Alikiba amepigwa tobo la maana sana hapa. Hii kazi anayo. Na aliyempiga tobo ni Mrisho Khalfan Ngasa. Hii shughuli ipo. Pigwa show game hapa. Mrisho Khalfan Ngasa ameudonyoa, ameuacha, umekuja tena. Tenga pasi. Mrisho Khalfan Ngasa anatoa mpira ule nje ili mabadiliko yafanyike. Amekwenda bench Bwana Ali Samatta. Alikiba. Mwamuzi anasema hakuna foul kwa Alikiba. Mrisho Ngasa. Miongoni mwa vitu ambavyo vina naam, dakika 90 za burudani zimemalizika katika tamasha hili la 4 la Samakiba Nifuate 2021 katika uwanja wa Samora hapa mjini Iringa.
Mimi ni Alikiba, mwenza wa tamasha la Nifuate.